Sasa Yohana analia machozi baada ya kuona mambo haya. Lakini Biblia inasema kwenye ile Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5, sema mmojawapo wa wale wazee wakamwambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri. Kwa maana nyingine, sisi tuna mtetezi aliye hai. Hata kama mambo yatakuwa magumu kiasi gani, hata kama kuna watu wanaweza wakatuona tumeshindwa, hata kama watu wanaweza wakatuona kama vile hatuendi, watu wanaweza wakatudharau, wakatuona tumepoteza mwelekeo, wakatuona hatuwezi, kumbe yupo anayetuwezesha ambaye ni Yesu Kristo aliyeshinda. Watu wengine wana namna zao za kutaja. Biblia inasema wengine wanataja magari, wengine wanataja fahari walizonazo, wengine wanataja uwezo katika kusoma kwao, wengine wanataja taaluma zao. Lakini sisi tuliyomwamini huyu Mungu tunalitaja jina la Bwana wa majeshi aliyeshinda kifo na mauti kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo msaada kwenye maisha yetu. Nikawa na jaribu, nilikuwa namfuatilia mtu fulani kwenye mazungumzo yake. Huyu mtu ni msomi na ni mtaalamu wa saikolojia. Anasema kila kitu kinatoka kwenye akili. Akasema the way you think, namna ambavyo utakuwa unafikiria kwenye akili. Umejiona wewe ni wa chini, utaendelea kuwa wa chini. Umejiona wewe ni wa juu, kweli utakuwa wa juu. Umejiona wewe uwezi, kweli utaweza. Unaweza ukaugua ugonjwa wa kawaida kabisa, lakini ukahisi kufa. Adui anapitia hapo. Watu wasema kichwa. Kumbe hofu ilikuvaa ukaanza kufikiria kitu. Lakini unaugua ugonjwa ambao hata madaktari wanasema hakuna dawa, lakini wewe unaamini kwamba yuko daktari anayezidi madaktari ambaye ni Yesu Kristo. Ugonjwa huu mimi nitapona, hata kama wengine walishindwa kupona, lakini wewe imani yako inakutuma kwamba huyu ninayemwamini anaweza kuniponya na kunisaidia. Hata kama daktari wamesema haiwezekani, lakini yupo muweza wa mambo yanayoshindikana kibinadamu. Mimi ninaenda kupona. Unaamini hivyo na unaingia unamwomba Mungu hivyo, hakika utapona. Maana Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yohana akaambiwa na mmoja wa wale wazee. Wale wazee walikuwa 24 kwenye vile vitu tumesoma kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Tumesoma jinsi walivyokuwa wamekaa. Yule mzee anainuka anamwambia, usilie, maana simba aliye kabila la Yuda anaenda kufungua kile kitabu pamoja na ile muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, uzito wote ulionao, tabu yote ulionayo, mateso yote unayoyaona, hali namna zozote zile ambazo unaziona kwako kwamba ni ngumu, bado Yesu Kristo kwako ni msaada, atakusaidia, atakutoa kwenye ule ugumu, atakuweka mahali ambako wewe kwako utakuwa faraja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kuwa na hofu kulingana unachokiona. Hakuna haja ya kuwa na mashaka kulingana unachokiona, pengine unachokisikia. Hakuna na mashaka na wasiwasi, maana Mungu tunayemtegemea yeye anaweza kutusaidia kwenye maeneo ambayo ni tata, wengine hatuwezi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huwa anatusaidia. Kuna maeneo mengine unaweza ukaweza ukadhani kwamba pengine nilipita tu kwa akili yangu, pengine niliweza tu kwa sababu ni msomi, pengine niliweza tu kwa sababu mimi niko hivi. Hakuna cha umimi.
Wako na wengine walikuwa kama wewe, lakini ni neema ya Mungu tu imekusaidia hata ukawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna haja sasa ya kuendelea kuwa na kiburi, ya kuendelea kuwa na kusema mimi naweza, wengine hawawezi. Wewe unachotakiwa ni kushuka na kunyenyekea. Hiyo msingi Yesu Kristo aliufanya hapa. Alishuka. Soma kwenye sema akakimiwa jina kuu. Baada ya kushuka, kwenye kunyenyekea kuna majibu, kwenye kujishusha kuna majibu, kushuka kuna majibu. Ukishajishusha ukajiona sio kitu, lakini Mungu ndio kitu, utainuliwa kwa wakati usiodhani. Bwana Yesu asifiwe. Jishushe hata kama unaweza kufanya mambo, ukaona Mungu amekusaidia, una uwezo wa kufanya hiki, una uwezo wa kufanya hiki, wengine hawana huo uwezo. We jishushe, nyenyekea, alafu Mungu mwenyewe ataanza kupandisha viwango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine akiwa anajua kuimba kama mimi hapa, acha kabisa. Yaani nakwambia anaimba watu hawaimbi kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sasa muimbaji nakwambia nikianza kuimba naanza hapana. Mungu ametupa hizi karama kwa makusudi kabisa. Tena makusudi yake sio kwamba tuwaringishie wengine. Makusudi yake kwamba pale tunapo roho na kweli watu wafunguliwe kupitia hizo huduma alizotupa, tukiimba waponywa magonjwa, tukiimba wale waliokuwa wamejeruhika nafsi zao zijawe furaha na amani. Hiyo ndiyo kusudi kuu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu dogo, watu simame. Muda wangu naomba jitahidi, tunawahi. Tukiwa tunawahi tunakuwa na muda mzuri wa kujifunza. Yohana akaona kwa habari ya kiti cha enzi. Biblia inasema mahali pa kiti cha enzi ndipo penye mipango yote ya Mungu juu ya. Hapo ndipo ambapo kitovu cha imani hii tulionayo. Hapo ndipo ambapo kitovu cha mambo yote tunayoyafanya katika Bwana. Kiti cha enzi ndio chenye majibu yetu. Kiti cha enzi ndio chenye uzima wetu. Kiti cha enzi ndio chenye uponyaji wetu. Kiti cha enzi ndio kimebeba baraka zetu. Mwambie Mungu akusaidie. Wakati mwingine kutokujua na kutokuelewa nini ukuu na uwezo wa kiti cha enzi, wakati mwingine tumekosa pa kukimbilia, tumeangalia vitu vingine. Lakini kumbe kuna mahali ambako tunatakiwa kupeleka matatizo yetu. Kuna mahali ambako tunatakiwa kukimbilia, na yupo mwenye kutusaidia ambaye ni Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Yeye ndiyo msaada katika maisha yetu haya. Ni kweli unakutana wakati mwingine na mambo magumu mazito, mambo ambayo huyawezi kwa hali ya kimwili, mambo ambayo wakati mwingine watu wanakucheka, watu wamekudharau, wamekutenga, umebaki mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu hawezi kukutenga, utakuwa pamoja naye daima. Endelea kumtaka yeye akusaidie. Endelea kumwambia Baba, niko mbele zako, nisaidie. Nikirimie Yehova, sina msaada mwingine isipokuwa wewe. Mwangalie Kristo atakusaidia. Yako mengi, umesikia mengi, umeona mengi. Wakati mwingine umefanya, lakini katika hayo mengi hujapata msaada. Mtake Yesu akusaidie yote. Basi funika macho, uombe, mwambie Mungu akusaidie. Lakini pia na mimi.